Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Saleh Hazani, mwenyekiti makaburi. Haya makaburi sio dampo la kutupa maiti. Tunazika humu ili tupate thawabu. Tukifika hapa makaburini tunatolea salamu. Hao wote waliolala humu ndio waliotoa wakfu nyumba zao, ndio waliotoa wakfu hii misikiti, ndio waliojenga nini. Lakini mimi nawaambia kwa idhini ya Allah tuweze kushindwa, tutaendelea. Mtu mwenye nafasi yake anataka kuja kuchukua sehemu, amlipe kibarua, amfanyie kazi, tunamkaribisha. Mwenye kuja kusema weka hapa mpaka hapa mimi nitatoa kiasi fulani, weka mtu afanye usafi, tunamkaribisha. Mtu mwenye kutoa mchango wake kila mwezi kiasi fulani, tunamkaribisha. Tufanye hivi kabla hajafikia hali mbaya. Ikiwa makaburi ya wenzetu tunayadharau, ya kwetu yatadharauliwa zaidi kuliko haya tunavyoyadharau.
Kila mwanadamu alokuwepo hai saizi kitu ambacho anaweka nacho ni umauti. Sasa kama unajua utakufa, je, unategemea utazikwa wapi? Je, mnategemea ninyi mtafanyia usafi na kina nani?
Jamani Waislamu, acheni kulala, njooni hapa makaburini, lakini hapa ndipo tutakapokuja kulala sisi. Kwa hiyo tafadhali zingatieni haya maneno yangu.
Naona kuomba umoja wenu tuweze kushirikiana katika usafi wa makaburi ya Mlango Mmoja.
Hii ni njia ya wote, tuje tufanye usafi makaburini.
Kama ukitaka kujua utakapokufa, wapi utakapokuja kulazwa, njoo uone hapa.
Sisi ni Waislamu wote, ni ndugu wote. Waliolala hapa sio kama walipenda, ila Mwenyezi Mungu akawaita, na sisi tuko ubavuni kwao na mbele yao. Mungu ndo anayetutangulia.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliyosema kila nafsi itaonja kufa. Maana yake kila mtu atakufa, na akifa anatakiwa azikwe, na mahali pa kumzika ni mahali maalum pameandaliwa. Hapa tupo katika sehemu iliyoandaliwa kuzikwa. Huenda mimi au wewe ukazikwa hapa. Sasa ukisikia habari na shughuli za kaburini, kimbia haraka.
Haya makaburi jamani, sio ya family wala sio ya fulani. Haya makaburi ya Waislamu wote. Njoni tupate fadhila, fadhila ya Allah. Sisi ndio tunatakiwa tuje tufanye kazi hii jamani. Mwenye chochote, mwenye nguvu aje afanye shughuli hii jamani.